Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tukiwa tunaendelea katika darsa leo, tutagusa sehemu kidogo katika Almuntakhabu Nafisi min kalami Nabiyillahi Idris alayhi salam, katika maneno ya Nabii Idris alayhi salam, miongoni mwa mafundisho ambayo amepata kutuletea, alikuwa akituelezea aqwalu ala shahri la arabi, yanayosemwa yatokanayo na kauli za miezi ya Kiarabu. Miezi ya Kiarabu tunakusudia nini inaposemwa hivyo? Kwa maana mfumo wa mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo ni mwezi ambao unapoandama, mwezi una aina mbili za ukaaji. Kuna mwezi utaandama ukiwa umekaa hivi na kuna mwezi utaandama ukiwa umekaa hivi. Kwa maana kuna mwezi huandama ukiwa umelala na kuna mwezi huandama ukiwa umesimama. Sasa mwezi unapoandama ukiwa umesimama una maana yake, na mwezi ukiandama ukiwa umelala una maana yake. Nataka nikupe faida ya hii miezi. Mwezi ukiandama umesimama una maana gani? Na ukiandama umelala una maana gani? Katika faida kubwa kutoka kwa Nabii Zakaria, kutoka kwa Nabii Idris alayhi salam, anatueleza ya kwamba Hilalu Muharram, huu mwezi Muharram, kama utakuwa umesimama, umeandama ukiwa umesimama, fa inna zar, anasema hakika mwaka huo utakuwa na mavuno mazuri. Lakini kama utakuwa umelala, inajulisha kwamba kutakuwa na mvua, kutakuwa na mvua nyingi tu. Na mwezi Safar, kama mwezi utaandama ukiwa umesimama, inajulisha kwamba kutakuwa na mvua, kutakuwa na njaa, yani kutakuwa na njua, na mvua, kutakuwa na njaa pamoja na vifo vya watoto. Lakini kama utakuwa umeandama ukiwa umesimama, basi mwaka huo utakuwa na nzige pamoja na panya wengi, manake ni mwaka wa shida. Na kama mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 ukiandama ukiwa umelala, basi mwezi huo utakuwa na maradhi kwa watu wengi. Na kama utaandama ukiwa umelala, mwezi huo utakuwa na shari, ufisadi kutokana na wanawake. Mwezi Rabiul Akhir mfungo 7, kama utaandama ukiwa umesimama, basi mwezi huo utakuwa na nyasi nyingi pamoja na uzazi. Na kama utaandama ukiwa umelala, inajulisha kwamba kutakuwa na umande na matope. Na Jamadul Ula ambao ni mfungo 8, kama mwezi huu utaandama ukiwa umesimama, basi mwaka huu utakuwa na mazao sana, tena mazuri, mazao yenye kumea. Na kama mwezi huu utaandama ukiwa umelala, basi baadhi ya matunda itakuwa ni shida na wezi watakuwa ni wengi. Jamadul Akhir mfungo 9, kama mwezi utaandama ukiwa umelala, ukiwa umesimama kumradhi, basi kutakuwa na upepo na utasababisha ufisadi ama upungufu wa baadhi ya matunda. Lakini ukiandama ukiwa umelala, watakufa sana wanaume katika mwaka huo. Allah anajua zaidi. Na mwezi Rajab ukiandama ukiwa umelala, nini, ukiwa umesimama, kutakuwa na majuto na mvua zitakata mapema. Lakini ukiandama ukiwa umelala, basi kutakuwa na matunda ya zabibu pungufu pia, kutakuwa na upungufu wa matunda ya zabibu. Mwezi Shaaban ukiandama ukiwa umelala, basi kutakuwa ukiandama ukiwa umesimama mwezi Shaaban, mwezi huo utakuwa na mabalaa Na ikiwemo mbuzi na ng'ombe kuumwaumwa, kukonda na vifo vyao. Lakini ukiandama ukiwa umesimama, umelala mwezi Shaaban, basi kutakuwa na kheri nyingi na watu watakuwa na kipato cha kutosha. Mwezi Ramadhani ukiandama ukiwa umesimama, kutakuwa na maradhi mengi kwa watu pamoja na watoto na wakubwa pamoja na watoto. Na ukiandama ukiwa umelala, basi itakuwa ni kheri pamoja na watu kuvunjika vunjika, ajali ajali na kadhalika. Na mwezi Shawwal kama utaandama ukiwa umesimama, mvua zitakata mapema, kutakuwa na upepo. Na kama utaandama ukiwa umelala mwezi Shawwal, basi kutakuwa na matunda mengi, ni mwaka wa neema. Na Dhulqaada, kama mwezi huu utaandama ukiwa umesimama, basi kutakuwa na matunda mengi sana kama mwaka huu wote, na matunda mazuri yenye kuvutia. Na ukiandama ukiwa umelala, basi itakuwa ni kuvuja kwa nyaraka nyingi, nyaraka nyingi zitakuwa zikivuja, na pia watu watazidisha uongo, utakuwa ni mwingi, uzushi utakuwa ni mwingi. Na Jamadul Dhulhijja, kama utaandama ukiwa umesimama, basi mwaka huo utakuwa ni mwaka mzuri, kheri zitazidi, mambo yatakuwa barabara, yatakuwa mzeni. Na kama utaandama ukiwa umelala, basi mwaka huo kutakuwa na ulevi sana, vitakithiri vilabu, kufunguliwa mabaa pamoja na wingi wa ngano. Hii ndio maneno ya Nabii Idris alayhi salam juu ya muonekano wa mwezi. Pindi tu siku mwezi unaandama, watu huutazama umesimama, umelala. Kwa hiyo hapa ndipo unapata picha ya kujua nini kinajiri ndani ya huu mwezi. Wabillahi taufik, Allah anajua zaidi. Niite Chief Goba Mpakani, alama ya kujumlisha 255784638989. Tiba bila ramli inawezekana. Salamu alaikum.